Gari la abiria kampuni ya Salvation linalofanya safari zake kati ya Karagwe, Bukoba hadi Mwanza limeteketea kwa moto baada ya kufika eneo la Ilemela lililopo wilaya ya Muleba mkoa wa Kagera wakati likielekea jijini Mwanza. Ayo TV na millardayo.com imewapata mashuhuda wa tukio hilo na hapa wanasimulia.
Jina naitwa Gaddafi Hassani, ni diwani wa kata ya Gwanseli. Muda wa saa 5 hivi imetokea ajali ya basi la Salvation baada ya kuwa inataka kuovertake gari nyingine. Kuna gari mbili zilikuwa zinapandisha, lakini yenyewe na yenyewe inateremka kwenda Mwanza. Baada ya hapo ikatokea yeye ataka kuovertake gari iliyokuwa inataka kuovertake na basi na yenyewe inataka kupishana gari nyingine. Sasa mwenye basi yeye aliepuka kutaka kugongana na gari, akaona ipeleke gari pembeni. Kupeleka ndo akaenda kwa kasi kupita kwenye hili daraja, kwa kuna shimo ndo akawa kwenye mtaro likasababisha mlipuko wa ajali. Lakini watu waliokuwepo wamebomoa baadhi ya sehemu, watu wengi wametoka, wamewatoa. Wengine wamewapeleka Kagera, wengine wamewapeleka Rugwe, wengine wako kwenye zahanati ya Ilemela ya kata.
Kama yani unavyopiga hesabu.
Ndivyo ilivyotokea. Lakini kwenye mambo ya kifo hakuna kifo ambacho kimeripotiwa. Nasema watu wametoka. Mpaka sasa hatujapata ripoti yote ya kifo.
Mimi kwa jina naitwa Revocatus Severian. Mimi nilifika hapa kipindi gari bado haijaungua. Baada ya kufika hapa nikakutana na gari la Nation, watu wamepaki hapo, wameshuka wakaanza kuokoa na wakaanza kuokoa watu. Ndio tukafika na sisi tukaanza kuokoa. Lakini baadaye moto ulikuwa unawaka kwa chini. Baada ya kumaliza hivi watu wameshatoka wote, baadaye gari ndio kafanyaje? Ikalipuka. Kwa hiyo mpaka sasa tulikuwa tuna jinsi yoyote ile ya kuzimia moto. Labda kitu ambacho kilifanyika hapa ni watu wale walifanyaje? Walipotoka askari wakawa wamewakimbiza nani, gari za askari kwanza wakimbiza wapi? Hospitalini. Lakini mimi ninachowasihi kama wilaya yetu ya Muleba wajitahidi walete gari la zimamoto. Maana matukio ni mengi hapa kwenye wilaya yetu ya Muleba, lakini hatuna gari la zimamoto.